Azam wamewapalia.
It's a football bro, inatokea. Ligi ni marathon. Hata msimu jana tumechukua ubingwa lakini Azam walitufunga. Tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kujipanga kwa sababu ligi ni marathon. Leo unashinda, kesho unafungwa, kesho kutwa una draw, kesho kutwa na kesho kutwa unashinda, unazidi kukusanya alama, unakuja kuangalia umepata alama ngapi, wapinzani wako wana alama ngapi. Kama unaweza kuchukua ubingwa inshallah, umeshindwa kuchukua ubingwa hewala, lakini sisi kama Yanga tunarudi kujipanga. Mechi ya leo si mlaumu mwamuzi. Nadhani tulikuwa na siku mbaya kazini, kuanzia kwa Baka kuja kwa kina Aucho, ni mali zilikuwa hazikai kwa muda. Nadhani timu nzima tulikuwa tuko vibaya na wenzetu wa Azam walikuja vizuri na mwalimu wao pia alikuwa tactical genius zaidi. Wameweza kuchukua alama na tumeridhika, tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Pengine last ball ile ratiba na uchovu leo umechangia kwa kiasi chake kupoteza mchezo dhidi ya Azam.
Naweza nikasema yes, lakini kwa upande mwingine naweza nikwambia no, kwa sababu sio Yanga tu tunacheza back to back na timu nyingine pia zinacheza back to back. Hivyo ndio ligi tunasema ni marathon. Hauwezi ukacheza leo tuje ucheze labda Jumamosi tena. Hapana, unacheza leo, kesho, kesho kutwa mtondogo. Hivyo mimi sidhani kama ni sababu kubwa zaidi, lakini mwalimu ndo anajua nini kinamkwamisha, lakini kwanza tujakwama of course. Kuangusha alama tungeweza kukata wiki nzima bila kucheza na bado tungekuja kuangusha alama. Tumepoteza kifootball, tumeridhika, hakuna wa kumtolea lawama. Kwanza sisi ni nani kwenye ligi hii tushinde kila siku? Kuna wenzetu Simba tuliwafunga tena walijifunga, tukaondoka na alama tatu na matarumbeta tukapiga. Leo hii Azam FC amefunga Chivistila, iturudishe nyuma. Ubingwa bado upo kwa sababu ligi ina mechi nyingi vibaya mno. Tumeangusha hii na sio tu hii, kuna ambao nyingine tutaangusha na kuna nyingine mbili tatu tuta draw na bado tunaweza kuchukua ubingwa kwa sababu hata msimu jana tumefungwa, tumedraw kadhalika na bado tukaweza kutetea ubingwa.
Pengine hichi leo walichowapa Azam kinarudisha kwenye kiwanja cha mazoezi kuangalia jinsi gani ya timu kama hizi asilimia kubwa zinazokuja zinakuwa zimekamia sana jinsi ya kucheza nao.
Ya kufungwa ni alati ya kwanza kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Wanarudi wakiwa na kumbukumbu mbaya sana kwenye kiwanja cha mazoezi. So usitegemee kuona kama Yanga watakuja kama walivyokuja leo. Watakuja kwanza kutoa ile tempa ya kupoteza mchezo. Nadhani mpinzani anayekuja atakuwa ameingia kwenye mfumo wa Gamondi.